Yenyewe ambayo nimeshaitengeneza, lakini hapa panapoonekana hapa ni eneo ambalo nilikuwa nataka nitengeneze cell nyingi. Hapa nilikuwa nataka jumla nitengeneze cell 198, lakini kwa bahati mbaya kile kisehemu kingine mbao zikawa zimepinda, kwa hiyo zile pin zikapishana na hivi vitundu, kwa hiyo vikashindwa kuingia huko. Kwa hiyo nikaona nichukue mstari mmoja tu ambao una seli 22. Hizo seli 22 hapa nikisababisha msuguano hapa, tunaona kwamba nikitikisa hivi akakataa kadogo kanakuwa kanawaka haka, kanakuwa kanawaka, alafu nikiacha umeme ndo unafifia unaisha hivi. Nikisababisha tena friction, naona inawaka, inawaka hivi, lakini nikiacha na umeme unafifia. Sasa hapa nimetumia physical effect ambayo nilipata mwaka 2019. Ni physical effect ambayo haijawahi kutumiwa na hao ambao wamekuwa wakitengeneza nano generators. Na nano generators toka zilivyogunduliwa mwaka 2012 hamna ambao imeshafika kwenye market, kwa sababu wenyewe wamekuwa wakitumia piezoelectricity na triboelectricity effect kutengeneza hizi hapa, ambazo umeme wake ni kama static electricity, yani umeme wake sio umeme mwendo, umeme ambao upo static. Lakini hii effect umeme wake ni umeme mwendo na unatokana na msuguano. Na kwenye hii nani ambayo nimeitengeneza, changamoto tu ambazo nimekutana nazo hapa ni connection. Nimekuwa nikishindwa sana ku connect hizi, nimekuwa ni connect hizi nyaya kwa mkono. Badala yake sasa unakuta resistance inakuwa kubwa kutokana na connection kuwa loose. Kwa hiyo resistance ndio ina nani imeniharibia. Kitu kingine pia, haya matundu haya, kuna baadhi ya matundu huku kwa chini yameingiliana, kwa hiyo voltage zimekuwa zikijicancel cancel, kwa sababu hapa itakuwa nitumie frame plastic frame ambayo ina viboma vya square square badala ya ambayo nimetumia concrete kutengeneza hivyo. Alafu hapa nikiwa naangalia pia kitu kingine ambacho naona yani kimekuwa tishio kwenye huu mtambo ni corrosion ambayo inasababisha hasa pale aluminium na copper zinapokutana. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nawaza ni kutumia nyaya za material ya aina moja ambayo ni aluminium. Hizo ndio changamoto ambazo kwa hapa ambapo mtambo wangu ulipofika ndio ambazo nimeshaziona hapa, lakini ndio unafanya kazi hivi kama inavyoonekana hivi, na unatokana na msuguano. Kwa hiyo maana yake hapo unaweza ukavuna umeme ambao unatokana na msukosuko wa upepo, wa maji, mijongeo ya viumbe, vyombo vya usafiri pamoja na mawimbi ya majini, baharini. Hii ni tofauti na tidal energy, yani kuna wave energy na tidal energy. Kwa hiyo hapa hii maana yake ilifanya kazi vizuri kwenye wave energy na sio tidal energy.